Idara yetu hii imefanya kazi kubwa na leo tumefika pahala tunalizindua jengo letu zuri la kisasa lenye hadhi ya kukaa wafanyakazi ama wapiganaji, maafisa wetu, maaskari wetu wa chuo cha mafunzo. Hongereni sana sana sana. Tukiangalia fedha zilizotumika na kazi ambayo imefanyika hapa, kwa kweli mimi nakupongezeni sana, asanteni sana. Kuvishukuru vikosi vyetu vyote vya idara maalum kwa kazi nzuri ambayo wanaendelea kuifanya, lakini kukushukuru wewe Mheshimiwa Waziri, Katibu Mkuu na Naibu Katibu Mkuu na timu zenu zote, lakini kuwashukuru sana viongozi wa mikoa na wilaya. Sasa maafisa na wapiganaji wetu, tunao wajibu wa kuwahudumia wananchi kwa vizuri, kwa sababu mazingira yako very conducive ya kufanya kazi. Sasa tuna conducive environment ya kufanya kazi. Nimeangalia kila pahala panastahiki, huna sababu ya kutokufanya kazi vizuri. Tuendeleeni kuwa wazalendo, tuendeleeni kuwa kutenda haki, lakini tuendeleeni kuwa na ethic za kazi zetu ambazo tunazifanya. Tukifanya hivyo, tutakuwa tumemsaidia sana kamishna, tumemsaidia sana rais wetu, manake yeye ndio kamanda mkuu, lakini tumeipa heshima sana nchi yetu. Mtashangaa sana kwa nature ya kazi zetu, nikaona kuna mtu anafanya vitu kinyume na maadili ya kazi zetu hivi. Na kamishna, hili nimekuwa nikilisema, na bahati njema waziri nimekuwa nikimwagiza sana, kwa hatuchelewi kuchukua hatua kwa mtu ambaye anakwenda kinyume na maadili ya kazi zetu hizi. Hizi kazi zina heshima zake, zina maadili yake na zina mambo yake. Kwa hiyo lazima tufanyeni kazi kwa mujibu wa misingi ya kazi wenyewe ambayo tumewekewa. Wananchi wote tuendelee kudumisha amani, tuendelee kushirikiana kufanya kazi zetu kwa kudumisha amani, lakini tuendelee kufanya kazi kwa upendo mkubwa sana. Kazi ni ibada. Kazi yoyote unapoiheshimu kazi yako, basi wewe kila mtu atakuheshimu vile vile. Usipoiheshimu kazi yako, utaendelea kupata tatizo. Kwa hiyo niwaombe sote, tumekaa hapa kuwapa sifa ambazo mnafanya vizuri chuo cha mafunzo na vikosi vingine, lakini sisi sote tunadili na binadamu kwa namna moja ama nyingine. Tuendelee kutenda haki, tuendelee kuwatumikia vizuri na tuendelee kuwapa huduma stahiki kwa mujibu wa utaratibu wa kazi zetu. Lakini niwakumbushe sana wapiganaji wetu na maafisa wetu, hata tukitoka nje huko bado ile nidhamu sisi tunapaswa twende nayo, maana chochote kinachojitokeza wala hawakuiti kwa jina lako, wanakuita kukunasibisha na kikosi chetu. Yapo matukio nisingependa kuyasema hapa, lakini naomba sana tuwe watiifu, tufuate maelekezo ya viongozi wetu, lakini tuwe wenye kutunza maadili ili tuweze kuwa vijana wema na kuwa wazalendo wa nchi yetu.